Kuna sifa za ufalme wa Mungu duniani. Na tunasema tutajifunza sifa 12. Sifa ya kwanza tulisema kwamba Mungu ndiye mfalme mkuu. Tukasoma kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 19, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Tukaona kwamba Mungu hapigiwi kura, yani mfalme huu. Mungu ndiye mfalme mkuu, hapigiwi kura, haondolewi madarakani, wala hana mpinzani. Tunapozungumza ufalme huu, hatuzungumzi ufalme wa kupigiwa kura wala wa kuwa na mpinzani, labda akishindwa anakuwa mwingine. Hapana, huu ni ufalme wako unajitegemea, haupigiwi kura, hauondolewi madarakani, yani ufalme huu, na hauna mpinzani. Tukaona pia jambo la pili, ufalme wa Mungu una kanuni na maadili yake. Rumi 14 mstari wa 17, Mika 6 mstari wa 8. Tukaona kwamba una kanuni ya haki kwenye ufalme huu, kuna upendo, kuna utakatifu, kuna ukweli na si maoni ya watu wa mapendekezo. Yaani kwenye ufalme huu kuna ukweli. Ndani ya neno la Mungu hahitaji maoni ya watu, hahitaji mapendekezo ya watu. Upo ukweli. Tuwe tunaufurahia au hatufurahii, lakini upo ukweli kwenye ufalme huu ambao tunasema kwamba kuna kanuni zake na maadili yake. Pia tukasema namba 3, ufalme wa Mungu una sheria na maisha ya muamini. Zaburi 119 mstari wa 105. Pia tukasoma kitabu cha Yoshua mstari wa kwanza. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake siku na mchana, na uyafanyie kazi kama nilivyosema, tenda neno ili uweze kufaidika na mwaka huu 2026 na uweze kuona mabadiliko. Tukaona pia kwenye point, neno la Mungu ni katiba inayomuongoza muamini namna ya kuishi. Katiba inayomuongoza muamini namna ya kuishi. Neno la Mungu hili katiba. Unapozungumzia katiba, nafikiri unaelewa katiba ya nchi, au mwongozo wa nchi au kanuni za nchi ambazo zinatuongoza sisi namna kuenenda. Katiba ina nguvu kuliko raia. Katiba unayoiona hii ina nguvu kuliko raia wake. Yaani shika tu katiba ili tuende vizuri unielewe. Unapozungumza katiba ujue nazungumza neno la Mungu. Sawa wana wa Mungu? Ili nazungumza ufalme ili usione kitu kigumu sana kukielewa, ndio maana natumia katiba. Unapozungumza katiba nazungumza neno la Mungu. Kwa hiyo katiba ina nguvu kuliko raia wake. Utanielewa kwa nini nasema hivyo. Kama ilivyo sheria ina nguvu kuliko mwanasheria au jaji. Tuko sawa sawa? Sheria yetu, tunapozungumza sheria, ina nguvu kuliko mwanasheria au jaji. Usifikiri kwamba jaji yuko juu ya sheria au mwanasheria yuko juu ya sheria. Ndio maana kusema katiba ina nguvu kuliko raia. Unapokuwa raia wa nchi, unapaswa kutii sheria za nchi yako. Unapokuwa raia wa nchi fulani, unapaswa kutii sheria ya nchi hiyo. Na unapokuwa raia wa mbinguni, unapaswa kutii sheria za mbinguni, ambayo ni neno la Mungu. Unapokuwa raia wa nchi, unapaswa kutii sheria ya nchi yako. Ukivunja sheria za nchi yako, unaweza kunyimwa baadhi ya haki zako. Ukikiuka sheria ya nchi yako, kuna vitu unaweza kuvikosa kama raia wa nchi hiyo kwa sababu ya kukiuka sheria za nchi yenu au sheria ya nchi yako. Sisi Tanzania tuna nchi yetu, Kenya kuna sheria zetu, Kenya wana sheria zao na nchi zingine wana sheria zao, na sisi tuna sheria zetu. Sasa sisi kama raia wa mbinguni, nazungumza uraia wetu wa mbinguni, tuna sheria zetu ziko ndani ya neno la Mungu. Sawa Kristo? Yeah. Pia namba 4 ambayo tuliishia hapo, tukaona kwamba Yesu ndiye mlango wa kupata uraia. Yohana 3 mstari wa 3, Yohana 14 mstari wa 6. Uraia huu haupatikani kwa kuzaliwa kidunia, bali unapatikana kwa kuzaliwa upya katika Kristo Yesu. Ili uweze kupata uraia huu ambao naozungumza hapa, unapaswa kuzaliwa upya. Sawa watu wa Mungu. Na ili uweze kupata uraia wa nchi fulani, unapaswa kuzaliwa kwenye hiyo nchi. Sawa watu wa Mungu. Huwezi kupata uraia tu, na au paka upate uraia, uombe uraia wa nchi hiyo, utapata kazi kubwa. Uraia haugawiwi tu. Hata kama mna marafiki, hata kama una watu unafahamiana nao kule, labda Uganda, Kenya, Rwanda, Wapi na nchi zingine huko South Africa, una watu unafahamia nao au watoto wako wana raia kule. Hauwezi kupata uraia kienyeji. Uraia unaweza kufikiri labda karatasi tu lile. Hapana. Ni vitu ambavyo pamoja na vile raia anayo haki ya kila kitu. Raia si sawa sana na mwanachama wa kikundi fulani. Unaweza kuwa mwanachama wa kikundi fulani na kutokana na katiba yenu ukikiuka masharti unaondoka. Au usipowapendeza wale wana kikundi wenzako wanaweza kukuondoa, lakini sio kwenye nchi au raia wa nchi. Hata kama Tanzania unafanya vituko utabaki kuwa raia wa Tanzania. Tuko sawa sawa? Ne. Yaani haufukuzi Tanzania kwa sababu umefanya vituko. Utafungwa kwa sababu umekosea kanuni. Lakini hauwezi kufukuzwa. Yaani huwezi kubaki Tanzania kwa sababu tu ya matakwa ya mtu. Hapana, unabaki huko Tanzania kwa sababu ya uraia wako. Hauwezi kufukuzwa kienyeji. Na wale ambao wanafanya vituko ambao sio raia, unaambiwa narudisha nchini kwao. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Namba 5, sifa ya 5 ya ufalme wa Mungu duniani. Raia wa ufalme wa Mungu wana haki zao na wajibu wao. Raia wa ufalme wa Mungu wana haki zao na wajibu wao. Kumbuka tunazungumza ufalme wa Mungu duniani. Raia wa ufalme wa Mungu wana haki zao na wajibu wao. Haki zao ni zipi? Unapozungumza haki, wewe kama raia wa mbinguni una haki zako zipi? Haki ninazozungumza hapa, nazungumza ulinzi wa Mungu. Wewe kama raia wa mbinguni, natumia mambo yote mawili ili unielewe vizuri. Raia wa Tanzania haombi kulindwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Watumishi wa Mungu, tunaomba kulindwa au hatuombi? Narudia, kuna watu hawaelewi ninapozungumza uraia wa mbinguni wanafikiri tunazungumza kitu kigumu sana. Nataka nikurahisishie uanze kuona picha ya kimungu kupitia ufalme wa Mungu duniani. Na kama raia wa mbinguni wewe kwenye ufalme huu, kama raia kwenye ufalme huu. Nazungumza, nimetoa mfano rahisi, nimeuliza, jamani, sisi tumewahi kuomba tulindwe? Usije kiroho, nazungumza kimwili. Ama askari unaoona barabarani, wengine wako mipakani, wengine wako wapi wanatembea, ikifika jioni wanatembea huku na kule, mchana wanatembea huku na kule. Je, waka tunaomba kwa rais tulindwe? Na haki mojawapo ya raia wa mbinguni ambaye yuko duniani, haki yake ya kwanza ni ulinzi wa kimungu. Huu hauombi. Wakati tunaomba tu, lakini ni haki yako kulindwa na Mungu kwa sababu wewe ni raia wa mbinguni ambao unaishi duniani. Hapo ulipo unalindwa. Kwa sababu tumesema hivi, shetani wakati mwingine anatumia ujinga wetu, yaani kutokujua kwetu, kutuonea. Unaweza kusema najua sijaomba jana usiku ulinzi wa Mungu ndio maana nimelala vibaya. Wewe ni raia, hata usipoomba unalindwa. Labda utoke kwenye uraia huo kwa kufanya mambo mengi, labda uhamie. Na uraia uchanganywi. Kama una raia wa mbinguni unabaki kwenye uraia wako. Ukianza kufanya mambo ambayo sio, unaondoka kwenye uraia, unasajiliwa kwenye uraia mwingine. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo haki ya raia huku, ndio maana nimesema pointi, raia wa ufalme wa Mungu wana haki zao na wajibu wao. Sasa nimesema haki zao ni zipi? Ulinzi wa kimungu, upendo wa Mungu. We kama raia, haki yako ni kupendwa na Mungu. Ndio maana kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu. Raia huyu ambaye namzungumza hapa, raia wa mbinguni, ana haki ya kupendwa na Mungu. Kwa hiyo upendo wa Mungu uko juu yako. Yaani hauombi kwa sababu wewe ni raia unapendwa na Mungu. Yaani wewe jua mimi napendwa na Mungu kwa sababu mimi ni raia wa mbinguni. Haki nyingine ni neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu iko juu yako. Kuna vitu usiostahili, haukustahili hata kuitwa labda raia wa mbinguni, lakini kwa neema ya Mungu umeitwa raia wa mbinguni. Hatukustahili Yesu kufa msalabani, lakini kwa neema ya Mungu tumestahili. Haukustahili Kuwa hivyo ulivyo, lakini kwa neema ya Mungu uko ulivyo. Haukustahili kuwa na kipawa ambavyo yani watu wanavyokuangalia, lakini upo ulivyo. Haukustahili kuwa na kazi ambayo unayo, lakini kwa neema ya Mungu unayo. Haukustahili kuwa na hadhi ulionayo, lakini kwa neema ya Mungu una hadhi hiyo, kwa sababu wewe ni raia wa mbinguni. Na mengine mengi mengi. Wajibu sasa, huu wajibu kama tumeshaona haki, je, wajibu wa raia wa mbinguni ni upi? Wajibu wake ni utii kwa Mungu. Huu ndio wajibu wa raia wa mbinguni. Raia huyu anapaswa kuwa na utii kwa Mungu wake. Sio hivyo tu, anapaswa kuwa na uaminifu. Huyu raia wa mbinguni. Huyu raia wa ufalme wa Mungu anapaswa kuwa na uaminifu. Anapaswa kutangaza ufalme wa Mungu. Huu ni wajibu wako. Kila anayemwamini Kristo anapaswa kumwambia mtu mwingine habari za Kristo. Anapaswa kutangaza uzuri wa ufalme huu. Kila mmoja wetu unapaswa kutangaza mazuri ya ufalme wa Mungu. We kama raia wa ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Huo ni wajibu wako kama raia. Haupaswi kukaa kimya. Mtu ambaye yuko ndani ya ufalme huu wa Mungu, ambaye ni raia wa ufalme huu wa Mungu, anapaswa kuzisema habari njema za ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Kama walivyo na wana wa giza, wana wa ujinga, na wao wanatangaza ujinga wao, wanasema vitu vyao. Sasa na sisi ambao tuko ndani ya ufalme huu wa nuru, ufalme wenye maarifa au ufalme wa ufahamu. Wewe uliyeingia kwenye ufalme huu una maarifa, una ufahamu sahihi, una akili. Unapaswa kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Hebu tusome kitabu cha Mathayo 6:33. Inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Unautafuta wapi ufalme wa Mungu? Tumeanza kujifunza, utaelewa taratibu tu, taratibu tu. Je, ufalme wa Mungu unataka nini? Kwa nini utafute kwanza na mengine nitazidishiwa? Sasa wengine wanasema hapana, hapana. Ukienda kinyume na ufalme wa Mungu hauwezi kupata mengine na haki, mambo yote utazidishiwa. Hauwezi kuzidishiwa kwenye ufalme huu kama huyajui ni mambo yapi ambayo utazidishiwa. Andiko lingine, Wakorintho wa pili sura ya 5:20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, tu wajumbe, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanisho na Mungu. Sisi ni wajumbe. Kwa kama ni wajumbe wa ufalme huu, tunapaswa kusema habari njema za Kristo au za Mungu wetu. Sifa ya sita, kila kitu ni mali ya mfalme. Kila kitu ni mali ya mfalme. Naposema mfalme nazungumza Mungu. Sawa jamani, usichanganyikiwe. Kila kitu ni mali ya mfalme. Mali, vipaji, vipawa, maisha mazuri, vyote ni vya Mungu. Sisi ni wasimamizi tu. Vitu vyote unavyoviona, uwe navyo usivyo navyo, majumba mazuri unayoyatamani, magari mazuri, ukiwa raia wa mbinguni, jua kwamba vitu vyote ni vya mfalme, nikimaanisha vitu vyote ni vya Mungu. Ukiona mtu anamiliki hela nyingi, ukiona mtu anamiliki majumba mengi, ukiona mtu anamiliki magari mengi, hata kama yametengenezwa na binadamu, hata kama tunajenga simenti tunanunua dukani, jua kwamba vitu vyote ni vya mfalme. Sisi ni wasimamizi tu. Ni hivyo hivyo na wanaopata mali kwa ulimwengu wa giza au kwa mkuu wa giza, jua kwamba mali hizo ni za mkuu wa giza. Wakati wowote zinaweza zikachukuliwa na mkuu wa giza. Ukikiuka masharti tu, Mali zinasambaratika. Na ndivyo ilivyo na sisi wana wa ufalme huu. Japo mali zao si wanazifanya fanyaje, lakini sisi tuzungumze aliyoumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Sisi ni wasimamizi tu wa hizo mali za mfalme. Kwa hiyo hupaswi kuwa na kiburi na kujaa upepo kwamba vitu vyote ni vya kwangu. Jua kwamba ni vya mfalme. Kwa hiyo napaswa kumtii nani? Mfalme, na kuenenda katika njia ambazo mfalme anafanyaje? Anataka. Aha, tunapata fahamu kwamba kumbe kama vitu vyote ni vya mfalme, vitu vyote ni vya mfalme na tunapaswa kumfuata mfalme. Je, kwa nini hivi vitu kama mali ni za kwake, vipawa ni vya kwake, vipaji ni vya kwake, na vyote tunavyoviona ni vya kwake, kwa nini sisi tulioko ndani ya mfalme hatupati vitu vya kifalme? Maana yake bado hatujajua katiba inasemaje. Sio kama mnanielewa ninachokizungumza. Mnanielewa watu wa Mungu? Najua tuko kwenye siku ya maombi na uzuri wake nafundisha watu ambao wako rohoni. Kama mali sisi ni wasimamizi, kwa nini na wewe sio msimamizi wa hizo mali? Kuna mambo fulani tunafanyaje? Sasa tunapoendelea kuona hizi sifa, kuna vitu tutaendelea kujifunza taratibu, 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 taratibu. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 24:1. Tuko kwenye pointi hiyo namba 6. Kila kitu ni cha mfalme. Zaburi 24:1. Zaburi 24:1 inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na vyote wakao ndani yake. Vitu vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya mfalme, mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, mimi ni wa nani? Lazima ujiulize hilo swali. Ndio wapate hasira, waga nakosea wapi au siendi sawa sawa wapi? Sisi kwa kifupi hatuhitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta mali. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Sisi hatuhitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta nyota ya kukubalika, si kwenye nini, kwenye kipawa, si kwenye kipaji. Vitu vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana, ni mali ya mfalme. Na sisi ni wana wa mfalme. Nyinyi hamjawahi kuona baba tajiri alafu kuna katoto kama maskini? Hamjawahi kuona kwenye familia? Si mmewahi kuona? Shida ni nini? Kwa nini mtoto ni maskini alafu baba yake ni tajiri? Yamkini aliwahi kupewa mali akatapanya. Yamkini akipewa jambo fulani asimamie, labda zoe miliki zake, anakula au anasambaza au anaharibu au hamtii baba yake, hampendezi baba yake, ndio maana hana mali. Yamkini amepewa na urithi lakini ameuharibu urithi ule. Mali na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Na sisi ni wa nani? Tuendelea kutafakari huko. Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Nasema hivi: hapo tena inavyohitajiwa katika mawakili ndivyo mtu anaonekana kuwa mwaminifu. Tuachane nayo kwanza. Tuendelee. 7. Ufalme wa Mungu una utamaduni wake. Tusome Warumi 12 ule mstari wa 2, afu tutasoma ile Filipi niliyokutajia sasa. 12:2 Warumi. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nimesema hivi, kila nini? Ufalme wa Mungu una utamaduni wake. Au kila nchi ina utamaduni wake. Si ni sawa watu wa Mungu? Au kila kabila na utamaduni wake. Sasa sisi ni kabila la Yuda. Mnakubaliana mimi au mkubaliana na mimi? Sisi ni ukoo wa nani? Yesu ni yuko ukoo wa nani? Ukoo wa Daudi bwana. Nataka kunichapia. Kila, yani ufalme wa Mungu una tamaduni zake, yani una utamaduni wake. Nikasema na kila nchi ina utamaduni wake.
Sisi kama raia wa mbinguni tuna utamaduni wetu. Tunakubaliana sisi wa Kristo. Maana yake ukiokoka unaingia kwenye utamaduni wa waliookoka. Kama mimi najiita ni Masai, Wamasai wana tamaduni zao, si ni sawa? Wanyaturu wana tamaduni zao, Wasukuma wana tamaduni zao, Wanyamwezi wana tamaduni zao, Wachaga wana tamaduni zao, na makabila mengine, makabila mengine, kila kabila na tamaduni zake. Lakini makabila yote yanajumuisha kwamba Watanzania wana tamaduni zao, Waafrika wana tamaduni zao. Si kama mnanielewa? Ndio maana Petro anaambiwa, unaona wanafanana kama tembea yako, zungumza yako, vaa yako inafanana kama nani? Kama Yesu. Wanafunzi wa Yesu waliingia kwenye utamaduni wa vile ambavyo Yesu alikuwa anaishi. Walifundishwa, yani wakamatch, wakaanza kwenda pamoja. Mwanafunzi anayempenda sana mwalimu ataanza kuwa kama mwalimu wake. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Sasa ufalme wa Mungu una tamaduni zake. Ukitoka nje ya tamaduni ya ufalme wa Mungu, hautaona raha ya kukaa kwenye huo ufalme. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Utaandika Filipi 2:5 utasoma kwa wakati. Kwa hiyo ishi kutokana na utamaduni wa nchi yako. Ishi kutokana na utamaduni wa nchi yako. Ishi kutokana na utamaduni wa ufalme wako. Mtindo wa kufikiri uwe kama Kristo. Kuishi kwa upendo kama tulivyoona. Kuishi kwa utakatifu, si kama wana wa dunia hii ambao wanaishi kutoka na utamaduni wa mkuu wa giza. Sisi ni wana wa Mungu. Kama ni wana wa Mungu, na tuna utamaduni wetu. Si kama mnanielewa. Sisi wana wa Mungu tuna utamaduni wetu. Wewe kama mwana wa Mungu una utamaduni wako kama mwana wa Mungu, na si utamaduni wako kutoka nyumbani kwenu, ukoo wenu na kabila lenu na nchi yenu. Kumbuka tunazungumza ufalme wa Mungu ambao una utamaduni wake. Sasa wewe ujiulize, je, ninaishi sasa na utamaduni wa ufalme wa Mungu? Naishi sasa na vile ambavyo Mungu anataka? Naishi sasa na katiba ambayo inataka? Yaani neno la Mungu linataka? Wewe ndio ujiulize. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. 8. Ufalme wa Mungu una jeshi lisiloonekana. Hebu tusome kitabu cha Waebrania 1:14. Ufalme wa Mungu una jeshi lisiloonekana. Waebrania 1:14 inasemaje? Je, hao wote si roho wamtumikiao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Safi. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Nisome hilo neno mara nyingi utalielewa. Efeso 6:12. Efeso 6:12 nasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nimesema kwamba pointi hii kwamba ufalme wa Mungu una jeshi lisiloonekana. Wewe uko ndani ya ufalme, lipo jeshi lisiloonekana. Na vita vyetu tunavyopigana sisi, hatupigani ngumi kama hivi na mapanga na silaha na nini. Vita vyetu ni vya kiroho. Unaweza ukapigwa kiroho na ukajeruhiwa kiroho kabisa. Kwa hiyo malaika na nguvu za kiroho zinatulinda sisi. Kwa sababu nazungumza jeshi lisiloonekana ambao wanalinda raia wake. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Sisi tunalindwa na jeshi lisiloonekana. Yaani hapo lipo unalindwa na jeshi lisiloonekana. Na jeshi hilo ni malaika na nguvu za kiroho. Zinalinda nini? Zinalinda raia wake. Kama unakumbuka kule tulisema haki za raia, si mnakumbuka eh? Yeah.
Kwa hiyo ukiwa kwenye ufalme wa Mungu unayo haki ya kulindwa. Kwa hiyo mzazi aliyoko ndani ya ufalme huu, raia wa ufalme wa Mungu analindwa na Mungu. Watoto wake ambao bado hawajitambui, hawawezi kujiombea, hawezi kuomba, watoto wadogo, ni maana waacheni watoto wadogo, ufalme wa Mungu ni wao. Wanalindwa na wao kwa sababu ni watoto wa raia wa mbinguni. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Sisi ni raia, una haki. Kwa hiyo una hata mbele za Mungu kuomba ulinzi, jua kwamba ni haki yako. Sio kama ni nini unasema? Hisani, sio hisani, ni haki yako kulindwa na Mungu, kulindwa na majeshi ya Mungu. Hata bila kuyaagiza si nini nini, wewe ni haki yako kulindwa na Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia raia wake wako salama. Mfalme anaangalia raia wake wako salama. Rais anaangalia raia wake wako salama. Nani amewasumbua? Je, raia wetu ambao wako nje ya nchi wako salama? Kama kuna raia ametekwa au ameharibiwa maisha yake, utaona nchi ile inaleta na majeshi kuja kuhakikisha yule mtu anakuwa salama. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Tusimame.